Bwana akamwambia Musa, sema sema na wale wana wako wote wote wana wa Israeli, gisi gisi nilivyokuambia ewe Musa. E Musa mama jenge, e Musa mama jenge.
Takbir! Allahu Akbar.
Hiyo ni kazi nilikuwa nafanya.
Ndio.
Nilikuwa naimba ndani ya kanisa, nilikuwa nahubiri ndani ya kanisa, lakini nataka nifundishe watu. Naenda sasa kuwafundisha. Kuna andiko moja yenye watu wanasimamia eko hapa, watu mko hapa, kama mtu iko na andiko moja tu yenye Mwenyezi Mungu anasema muniimbie mimi Mungu, anioneshe. Hakuna. Lakini watu wanasoma wapi? Watu wanasoma katika Zaburi. Hiyo Zaburi sio Mwenyezi Mungu aliamurisha, lakini ni Daudi. Daudi nyuma ya kuamurisha watu kuimba, Mwenyezi Mungu akamjibu Daudi kwa kuamurisha watu kuimba. Haikuwa amri ya Mwenyezi Mungu. Mwe wa Kristo wa ndugu zangu, muko wa Kristo, muna amri 10. Kuimba ni amri ngapi ya Mwenyezi Mungu?
Amri ya 11.
Kuimba ni amri ngapi ya Mwenyezi Mungu?
11.
Ya 13. Na wako na 10. Na inakosa, sio amri. Mwenyezi Mungu anamjibu Daudi nini? Fungu la Amosi 6:5.
6:5.
Sikia jibu ya Mwenyezi Mungu mbele ya Daudi sasa. Amosi 6:5.
Amosi 6:5.
Aha.
Ninyi mnaoimba
Nyinyi mnayoimba
nyimbo za upuuzi.
ni nyimbo za upuuzi. Takbir.
Allahu Akbar.
Rudia kwa andiko.
Ninyi mnaoimba nyimbo za upuuzi pamoja na sauti ya vinanda
Aha. Ehe. Pamoja na sauti za vinanda
na kujifanyizia vinanda nyingi
na kujifanyizia vinanda nyingi kama vile Daudi.
kama vile Daudi, yote ni upuuzi.
Ile yote mbele ya Mungu ni nini? Upuuzi.
Takbir! Allahu Akbar.
Mwenyezi Mungu anaendelea kumwambia Daudi, wewe Daudi, Amosi 6:21.
Amosi 5:21 inasema, mimi nazichukia sikukuu zenu,
5:21. Sema baba. Nataka watu wasikie Mwenyezi Mungu anaenda kumjibu Daudi mwenye aliamurisha watu kuimba.
nazichukia sikukuu zenu,
Nazichukia sikukuu zenu, nazisahau,
nazidharau, nami sitapendezwa na makutano yenu ya dini.
sitapendezwa na mikutano yenu ya dini.
Naam, ijapokuwa mnanitolea sadaka za kuteketezwa
Aha. Ijapokuwa mmetoa sadaka kule
na sadaka zenu za unga,
na sadaka zenu za unga, Mungu hataikubali.
sitazikubali,
Sababu gani?
wala sitaziangalia sadaka zenu za amani
Wala hawezi hata kuangalia sadaka zenu.
na za wanyama wenu walionona.
Endelea. Na manyama mnatoa iliyonona mbuzi. Ehe.
Niondoleeni,
Niondoleeni. Sikia Mwenyezi Mungu.
niondoleeni, niondoleeni kelele za nyimbo zenu.
Niondoleeni. Niondoleeni kelele. Takbir.
Allahu Akbar.
Mungu anaita nyimbo kelele. Sasa wewe, kwa nini unaendelea kumwekea Mwenyezi Mungu kelele? Na hivi unaendelea kumwekea Mwenyezi Mungu kelele? Sikia adhabu Mwenyezi Mungu anakuandalia sasa. Adhabu Mwenyezi Mungu anakuandalia wewe mwenye kumwekea kelele, kupiga vinanda, kupiga ngoma. Mwenyezi Mungu anaandaa adhabu gani? Okay. Mwenyezi Mungu anaandaa adhabu gani? Amosi 8:3. Kwa hiyo watu watajiuliza, tusikilizane. Watu watajiuliza mwimbo gani Mungu anakataa? Samoya ya wa Koffi Olomide, samoya ya watu wanaimba nyimbo za taifa, lakini tuangalie nyimbo Mwenyezi Mungu anakataa ni ya wapi? Hata mimi nikimpenda mke wangu naweza kumwimbia, naweza kumwambia chérie je t'aime, chérie je t'aime.
I love you.
Hiyo ni nyimbo naimbia mke wangu. Lakini tuulize Mungu, wewe Mungu, Nyimbo gani unakataa? Ni ya kuimbia wake zetu? Ni ya kuimbia taifa? Ama ni ya kanisa? Tusikie Mwenyezi Mungu atujibu. Ni nyimbo gani? Amosi 8:3.
8:3 Amosi inasema tena nyimbo za hekaluni, nyimbo za hekaluni
Ehe. Ehe. Eh? Nyimbo za hekaluni huko kanisani
zitakuwa vilio siku ile,
zitakuwa vilio siku ile.
asema Bwana Mungu.
Takbir!
Allahu Akbar.
Hiyo ndiyo Mungu anakataa. Unakamata vinanda, unakamata ngoma, unakamata vyuma, unakutanisha watu saa 4. Asema piga. Nitamwimbia Bwana kwa kuwa yeye oh, ameniona, oh, ameniona, oh, ameniona.
Ananiona, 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 ana Takbir! Allahu Akbar.
Ndugu yangu, kwa kumalizia namalizia namna gani? Sisi tulikuja hapa ni kuwafafanulia, mufafanukiwe, ufafanuo uliofafanuliwa na wafafanuzi waliofafanukiwa, ufafanuo ili mufafanukiwe. Niko Mkongomani, lakini tasema Kiganda na mimi niseme, kwani wa ndugu zangu mapasta wananikimbia, wananijua.
Wanakujua.
Nilikuwa na wasubiri kesho, lakini naona wameondoka, lakini kesho nitawatinga. Kesho ni siku yangu. Mtakuja kufanya nini? Kubanyonyora. Banyonyoke. Ebinyonyoro. Ebyanyonyorwa.
Eh.
N'abanyonyozi.
Aha.
Abanyonyoka.
Eh.
Abanyonyofu.
Eh.
Abanyonyoka.
Eh.
Ebinyonyoko.
Takbir! Allahu Akbar.
Takbir! Hiyo ndiyo kazi tunakuja kufanya. Kuna kitu kingine kilionituma ni silimu.
Ndio.
Watu wanajiuliza, jana walifanya maubishi hapa sana.
Ndio.
Nataka watu waelewe. Wanani wanasali wanatia vichwa vyao chini?
Wanajua walisema Waislamu.
Ni wanani wanasali wanatia vichwa vyao chini?
Waislamu.
Ni wanani?
Waislamu.
Aha. Sasa muangalie jinsi manabii walisali wanatia vichwa vyao chini. Kesho taionyesha mingi, lakini leo naenda kuonesha manabii wawili tu, na Yesu na malaika. Uangalie. Ningependa Muislamu anavaa kanzu aje hapa. Muislamu anavaa kanzu aje.
Musa yuko hapa.
Muislamu anavaa kanzu. Haya ya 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 ya. Takbir!
Allahu Akbar.
Haya. Tulia. Vitu vinawaka.
Afu amemfanana Yesu kweli.
Huyu ndugu yangu namuweka fasi ya Abrahamu. Wakristo wanasema Abrahamu, lakini sisi Waislamu tunasema Ibrahimu. Huyu tunamweka fasi ya Ibrahimu. Ibrahimu waliwaonesha alikuwa Muislamu, mkapinga. Tuangalie jinsi Ibrahimu alikuwa na sali. Mwanzo 17:3. Atafuata maandiko na usikie Abrahamu, Mwenyezi Mungu alimwambia kuwa anafanya nini kwa kumwabudu, sio kuabudu Yesu. Yesu utamwabudu je? Mimi mbele ya hiyo kusali tuoneshe watu kama Yesu alikataa wamwabudu. Marko 7:6 inasema nini? 7:6.
Marko 7:6 inasema ikishuhudia ya kwamba 6 akawaambia, Isaya alitabiri vyema juu yenu
Soma. Isaya alitabiri vyema juu yenu.
ninyi wanafiki, kama ilivyoandikiwa,
Nini wanafiki? Kama ilivyoandikwa, watu hawa
watu hawa huniheshimu kwa midomo,
humheshimu kwa midomo tu, ila mioyo maroho zenu iko mbali na Mwenyezi Mungu.
ila mioyo yao iko mbali nami, nao wananiabudu bure, wananiabudu bure.
Aha. Nao wanafanya nini? Takbir!
Allahu Akbar.
Yesu anasema
Bure, bure.
mnamwabudu Yesu Sasa nani tunapasha kuabudu? Ni Mwenyezi Mungu. Huyu ni mfano wa Abrahamu ama Ibrahimu. Tuangalie Ibrahimu vile alikuwa anaabudu. Mwanzo 17:3.
Mwanzo 17:3 inasema Abraham
Aha. Aha. Abrahamu ndiye huyu.
Akaanguka.
Tulia, tulia. Hii kitabu sio ya Waislamu.